Huenda kanisa la mhubiri Ezekiel Odero kule Mavueni likafungwa baada ya makataa ya msajili wa vyama vya ushirika kukamilika. Ezekiel alikuwa amepewa siku 21 kutimiza matakwa yanayoambatana na usajili wa dhehebu lake. Mawili mawakili wake kumradhi wakisema ni njama ya kumhujumu. Kevin Mutai ana maelezo hayo kutoka pwani ya Kenya.
Ni ibada ya Jumapili katika dhehebu la New Life Prayer Center eneo la Mavueni, kaunti ya Kilifi. Kuna wingu la sitofahamu linasheheni hapa kutokana na hofu kwamba muda wote kuanzia sasa huenda kanisa hili likafungwa tena na serikali.
Hatujui ni wakati gani watakuja kuchukua mali hizi, sababu sasa zile records zimekuwa doctored, na hili kanisa tena bila shaka either kesho, kesho kutwa, kesho itakuwa ni mali ya serikali.
But when you see a notice that is dated end of the month, around about 28th, 27th of April, you begin wondering, for 21 days, 26 days, the file has been missing. On the 27th day, when they write that letter, the file is available. And then the 28th day, the file is not there again.
Mhubiri Ezekiel Odero alipewa siku 21 kuelezea ni kwa nini hajawasilisha taarifa kuhusu miliki, maeneo ya kanisa na hata wahusika. Dhehebu hili lilisajiliwa rasmi mwaka 2012.
Toka mwaka 2012 telephone number na pastors, wale officials na ile address haijabadilika mpaka leo. Tatu ni kwamba mahali pa maombi kama yamebadilika, hayajabadilika. Hizo ndizo returns ambazo Registrar of Societies anasema hazijafanywa, na adhabu iliyomo kwenye sheria ni kwamba kama hujatimiza hiyo, basi ile certificate uliopewa itakuwa revoked.
Bank accounts, the church, the title deeds, all of them, which by the way, we have given to the police. Not one of them is in Ezekiel's name. Not one single one.
Ni tendabelua ambalo huenda ikazima kiu ya mamia waumini wanaofika eneo hilo kwa kile wanachosema ni chakula cha roho. Mawakili wakidai kuna njama ya wanaomezea mate mali ya kanisa hili.
When you look at these properties that are here, and once the church is closed, they revert to the government. Tell me who the beneficiaries are.
Atakapoangushwa Pastor Ezekiel, cha mwenzako kikinyolewa cha kutia maji.
Hadi sasa bado wanapigania kufunguliwa kwa runinga ya kanisa hilo, huku mawakili wakisema wataelekea mahakamani kupinga masaibu yanayomwandama mhubiri huyo. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Kilifi.